Huku kwetu Swahilini, baba mwenye nyumba utamwambia nini? Kila deni nadaiwa mimi, nikimwona mwenye nyumba naingia mitini. Huku kwetu Swahilini, baba mwenye nyumba utamwambia nini? Kila deni nadaiwa mimi.
Odi. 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 We maskini wa fikra, ba mdogo katutuma hela ya kodi.
Mama zingine ya fikira, mamdogo kanunua rangi ya kodi. Ndio mnavyofunzwa adabu hivi.
Sio maskini tu, tunataka hela ya kodi.
Sikiliza. Mimi siwezi kuwapa nyinyi hela ya kodi. Kwa sababu naweza nikawapa afu mkaiangusha mkaja kudai tena.
Shoga, hata kama ndo safari hapa nimechoka mpaka yani na kiu cha maji hadi soko.
Ih, hata mimi shoga yangu, yaani hapa na kiu ya maji balaa.
Basi cha kufanya, sio tukambe pale kwa jirani.
Eh, twende.
Yaani hapana, nimechoka.
Da, hivi lile jambo aliongea mtukufu ni kweli nifanyie kazi? Ngoja kwanza, hili lazima nilijaribu, maana sijui atanichukuliaje,
Si tumeelewana?
We mbaba, tunakuheshimu, tunaomba hela ya kodi.
Nyinyi watoto nyinyi nawaheshimu sana. Kama mngekuwa wakubwa ningewaambia shikamo. Sasa kwa kuwa nyinyi ni vigurushuti, sikilizeni niwaambie. Mwende mkamwambie baba yenu aje achukue kodi hapa yeye mwenyewe.
lakini ngoja nifanyie kazi jambo aliloniambia mtukufu. Mbona kama
Odi. Wenyewe.
Karibu.
Asante. Asante. Kaka mambo.
Poa, wazima.
Kaka.
Kako. Ndio, niambie.
Samahani, tulikuwa tuna kiu na maji.
Maji. Analetea sana.
Sijui mmenielewa nyinyi watoto? Nauliza mmenielewa? Mwende mkamwambie baba yenu aje achukue kodi yake mwenyewe.
Baba ovyo, hata huna hela mfukoni.
Watoto vijeuri hivi. Na hii maskini wa fikra hii kweli. Kwa sababu nimepanga kwao. Sawa?
Umechoka sana? Jua kali. Karibuni.
Asante.
Karibuni pumzike.
Asante.
Haya, poa.
Haya.
Bye.
Haya, sisi tunaenda.
Haya, sawa.
Montana.
Mambo.
Poa.
Kakaangu, nimekuita hapa kuna jambo nataka nikwambie.
Bila shaka dadangu, kitu gani hicho?
Hivi kaka, unaweza kuvumilia kumpenda mtu asiyokupenda?
Huku kwetu Swahilini.
Ehe, ba mdogo ya bora tumekukuta. Tumeenda kwa mpangaji ukasema Ukachukua hela mwenye ya kodi. Hapana, ametufokea.
Dadangu, hiyo inategemeana na mtu mwenyewe.
Sasa kama yule shogangu, yani shogangu yule ana mambo mengi tatizo lake. Yaani ana ukataa, ningekuwa mimi ningekubalia mkaka handsome mzuri.
Unamaanisha nini sasa kusema hivyo?
Ah, nawe bwana. Mimi nakupenda.
Huyu jamaa mimi anatafuta nini? Mbona kama mkaidi hivi? Yeye asema nini? Namfuata kule kule.
Huku kwetu Swahilini, baba mwenye nyumba utamwambia nini? Kila deni nadaiwa mimi, nikimwona mwenye nyumba naingia mitini. Huku kwetu Swahilini, baba mwenye nyumba utamwambia nini? Kila deni nadaiwa mimi, nikimwona
Nakupenda pia. Hamna shida, umesikia? Najua tutaonana. Sio na sawa.
Poa. Haya, poa, bye.
Ah, sasa.
Haya.
Sasa mke wangu, mimi hapa nataka nitoke.
Bebe.
Naenda kufanya mizunguko yangu ya pesa hapa. Nahisi nitachelewa leo kidogo. Kwa hiyo usije ukahofu hofu kwa nini nimechelewa leo.
Sawa mume wangu, mwenyewe nataka nitoke hapa, nataka nikanunue mboga sokoni.
Aha.
Eh.
Basi sawa, ngoja niwahi mara moja.
Haya
Sawa?
Sawa mdogo.
Nyewe nendeni nyumbani pale mkakoleze ule moto. Nakuja kupika ugali, sawa?
Sawa mdogo.
Haya, baadaye.
mwenye nyumba, mwenye nyumba.
mume wangu.
Eh.
Haya baadaye.
Haya baadaye.
Haya.
Huku kwetu Swahilini, baba mwenye nyumba utamwambia nini? Kila deni nadaiwa mimi, nikimwona mwenye nyumba naingia mitini.
Basi. Au joka. Mambo za kupoteana tena.
Poa. Safi.
Kwani toka nikupe namba yangu umeshindwa kunitafuta, ila jina langu tu ndio umelikumbuka.
Hamna, nilikuwa nakukumbuka sana tu.
Sasa kwa nini unashindwa kunitafuta?
Sema salio ndo shida hiyo.
Ah,
Kweli.
sio kweli.
Kwa niamini au?
Huku kwetu Swahilini, baba mwenye nyumba utamwambia nini? Kila deni nadaiwa mimi, nikimwona mwenye nyumba naingia mitini.
Odi. Odi.
Ah, umeamua kunitoa machozi kwa sababu unajua bila wewe siwezi. Umeamua kunitoa machozi kwa sababu unajua bila wewe
Kiasi kidogo, sio sana.
Kama nimeweza kukukumbuka hapo.
Ila kweli sio mbaya. Unajua nini? Yaani toka ile siku ya kwanza nimekuona, moyo wangu ulikuwa na faraja sana. Na hapa pia tumeonana. Ah, moyo wangu una faraja, yaani kinoma.
siwezi. We umeninyosha vibaya. Ah, we umeninyosha vibaya. Ah, kukupenda nimefanya makosa na haya ndo malipo unayonilipa. Kipi nilichokukosea mpaka unanilipa ubaya? Ah,
Odi. Odi. Ina maana hawa wameamua kuondoka na pesa yangu? Ah, hapana. Watakuwa wameondoka mara moja. Ngoja wasubirie hapo.
huku kwetu Swahilini, baba mwenye nyumba utamwambia nini?
Watarudi tu.
Yani ningekuwa hata na zawadi yote mimi ningekugea.
Ya kweli. Tunadanganyana hapo.
Mimi nakuelekeza kweli, yani hapa penyewe hapa tupo tunapiga story lakini mimi mwenzako. Yaani humu ungekuwa unaingia, yani kama moyo ungekuwa unaonekana.